Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona timu Zari bwana wameweza kulikataa wowowo la wowowo pamoja na hizi hips kubwa za mwanadada Kajala kwenye picha zake hizi mpya Na rangi pia imeng'ara sana.
Na rangi. Sababu rangi sio hivyo huyo by the way. Ukiangalia sio mweupe kiasi hicho kama anavyoonekana kwenye picha. Rangi yake inajulikana ni mweupe, lakini sio mweupe, ni wa kiasi. Sasa watu baada ya kuona mapicha picha kama hayo, rangi yake imekuwa imekolea, imekuwa white kabisa, imekuwa mrembo, shape imeongezeka, wakasema hapana, thubutu kirahisi hivyo tu kizembe, eh? Mwanamke wakati tunakufahamu Kajala.
Lakini hapa mi naona kama hajaedit sana.
Ah, ameedit Yeye shape lake hilo shape lipo.
Hips ipo. Aga lipo, lakini sio kama ile eti.
Labda hapo kidogo limeongezeka kwa sababu unaona kabisa Unaona huku upande huu mkono kwenye mkono wake wa kushoto limejaa hatari sana, limekuwa ni moto ha?
Kiuno nyigu.
Kama vile kaweka katoto kwa pembeni, yani kama vile kuna katoto amevaa gauni lile alafu akaweka katoto kwa ndani, kama vile limetuna kabisa hivi, namna gani hapo?
Kwa amevaa gauni.
Alafu akaweka katoto kwa ndani akachomeka hivi mkaa hapo pembeni. Sababu shape gani hilo? Kwa watu wamekataa, wakasema maedit haya ndio yanasababisha mzungu ana data yuko kule China, yuko wapi? Alafu anakuja kukutana na wewe yuko tofauti na anaweza kuangalia, mbona hii picha iko tofauti na wewe? Kwa sababu hapo hivi watu wengi wanamfuatilia. Kuna watu wengi wanasema huyu mwanamke ni mzuri sana. Hivi anapatikana wapi? Anapatikana Afrika. Sehemu gani? Tanzania. Kwa hiyo mtu akataka kuwa naye. Unaona sasa kutaka kuwa naye alafu anakutana na shape aliyokuwa nalo ile kwenye mtandao wa kijamii aliyokuwa analiona ni tofauti. Ndio hata Hamisa kwa anamwambia kwamba Hamisa jihadhari sana kwa sababu unaenda kuwa na Rick Ross ambaye anakuona kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku anakuonaga uko fresh kwa hivyo, alafu akikuta wewe uko tofauti na vile anavyokuonaga, utegemee kupigwa chini kibuti cha hapa na pale dakika zero. Kwa hiyo kuwa makini sana na hizo picha unazopiga, utakuja ujute baadaye.
Sasa Zari Nation bwana hapa ameweza kumposti Kajala alafu akaja akasema subutu.
Toka lini Kajala ukawa hivyo, Kajala ukawa na shape la hivyo, Kajala ukawa na uo kama hilo nini, lakini ni mtu ambaye ana shape by the way. Hata Harmonize anasema kwamba shape ndo linampa wazimu, yani kichomfanya mpaka kampenda ilikuwa ni shape lake. Shape linanipa wazimu ni na tatu ni mchole. Unaona? Kwa ni mdada
Kwa sasa alipofika shape tena
shape alilikuta.
Alikuta asili kwaje sasa kama shape lilimpa wazimu tena akaenda kwa katoto kadogo ambako shape lake bado haijawa kubwa.
Hapo inategemeana sasa kama wanadai kama anavyosema Mange Kimambi, Paula na Harmonize wameanza kitambo sana 2018 kama alivyosema Mange Kimambi, kama ni kweli.
Ila Mange Kimambi naye bado.
Kwa maana yake kilichokuwa kimebaki sasa walikuwa kama vile Harmonize anataka kukumbushia. Maana yake kama ni 2018 Kajala alikuwa hajawa na Harmonize. Na mtu ukishamjua wanasemaga mtalaka atongozwi. Kwa Harmonize chokuwa anataka kufanya ni kukumbushia.
Kutokana na zile nanili za Harmonize na nani za Rayvanny alizoposti. Unaona kabisa kwamba Harmonize alikuwa apigi mistari eti. Kwa sababu alikuwa anasema sasa hivi nimekuwa bora.
Tofauti na kipindi kile. Inaonekana alikuwa na feli bado mambo. Alikuwa bado umtwala bado umo mwingi. Kwa hiyo akasema kwamba sasa hivi nishakuwa bora, si nini tofauti na zamani, utaenjoy, si nini, utafurahi sana. Kwa hiyo huenda pia na Paula alikuwa bado kipindi hicho bado mdogo pia.
Jamani, dunia bana.
Hatari sana. Kwa hiyo maana yake mahusiano yalikuwepo toka zamani, ndio maana mshikaji alisema tunijaribu kumgusia tena mtoto kwa sababu tushagawahi kuwa kwenye mahusiano.
Huyu hapa sasa kwamba du edit ya nguvu Kajala kawa hivyo leo. Zari Nation akaja akasema yani wewe acha tu. Kwa sababu kwamba umeweza kujifungia ndani, kwamba unaweza kujifungia ndani ukilia why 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 me why mimi,
Kwa nini hukunipa sura nzuri kama wao? Kwa nini mimi unanitenga? Naonekana mimi labda ni mtu wa ovyo ovyo, sifananii kuwa na watu kama hao. Kwa nini mimi Mungu na mimi usiniweke kwenye kundi lao? Kumbe wewe ni mzuri, eh? Wanasema kwamba wewe ni mzuri kuliko wao. Sema tu ni kwamba mnatofautiana tu, pesa kwenda location, pesa wana simu kali, mapesa pesa kula, maisha yao ya hotelini, kupiga na kula mavyakula.
wao wana simu kali pia,
Siku akiwa anapiga anakula chakula kizuri, mapiza manini, mabaga mani aje ni aje mengi kama picha, video tena sio picha.
picha.
Anachukua video, yeah we are here. As always we do. Kama tunavyofanya kila siku.
Mambo ni burudani. Yaani hapa sisi hakuna kulala. Hiyo siku wamepika chakula kizuri. Kama nagonga ugali dagaa, hakuna picha, huwezi kuona. Kwa nini? Ni kwa sababu watazalilika. Wanahisi kama tukiposti ugali na dagaa, maana tutakuja tuonekane sisi ni watu tunakula vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo mastadi wanavyoishi wa ovyo sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba sasa mbona wanaenda kuedit hivi jamani? Kwa sababu kwamba anasema kwamba hata mimi sitaki tena, wakome kabisa. Kwa sababu kwamba pesa za Rayvanny hizi. Alafu huyu kwamba huyu hufanya kazi gani mjini jamani? Kwa sababu kwamba atakwambia ni msanii wa maigizo, yani muigiza tamthilia, wakati hata hatujaona movie yoyote.
Mbona zipo nyingi sana. Wache kumzingua.
Na umeshasema kuna Rayvanny yuko pale, wewe unataka kazi yake nyingine nini? Kazi yake ni Rayvanny.
Rayvanny kwa ndo anafanya?
Yaani ile ni ajira pia kwa mtu.
Hapana. Kama kwani akitoa pesa ndo atamtegemea siku zote?
Sasa natoa hela.
Kwa sababu pia kama mama wa Kiafrika lazima uwe na aibu, uwe na usiwe unaomba pesa sana kwa mke wako. Wewe mwenyewe ogopa.
Unajua nini? Yule aombi. Paula.
Anaomba kwa Rayvanny. Alafu mama anamwambia mwambie si bwanako ni atuchekie 5,000 hapo ya niaje niaje. Alafu mtoto anaomba, mama naomba hela. Mama naomba au naomba hela mimi.
Yaani unajua bana, ukijiuliza maisha ya mastaa unaweza ukasema, kumbe ukishakuwa tu star una mahela tayari.
Watu wanalia.
Kwa sababu ukishakuwa star tayari unakuwa unakula mapiza, unakula manini, kumbe kuna shida kule.
Ingia uone. Wakina Gigi, unaona Gigi kipindi kile kafungiwa, alikuwa mpaka analia. Analia, sasa mimi na mtoto ninadaiwa pango, sina.
Watu wakasema, kwa nini usianzishe hata biashara ya vitumbua?
Walimwambia tukuchangie.
Gigi vitumbua.
Tukuchangie Gigi una jina. Gigi tukuchangie pesa.
Kabla mtu anajiuliza nitaanzia wapi, sijawahi kufanya biashara.
Naanzaje? Sijawahi kufanya biashara ya hivi, mimi nimekuwa na kaustastaka ndio kwa kaniwezesha kuishi mjini. Kwa mtu anakuwa anawaza taweza kweli? Lakini ni idea nzuri, ni wazo zuri kwamba wewe unasema na platform na jina, kwa watu kaanzisha kwanza kuuza hata sabuni. Unaenda tu kuongea na kiwanda, basi mimi nitengenezeni percentage itakuwa ni hii, ya kwangu ni hii. Kwa hiyo nitengenezeni sabuni ambazo zinakuwa na jina langu, kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya biashara hivyo hivyo. Unaweza kutangaza Gigi Soap, unaweza kupata pesa. Walikuwa na mshauri sana, watu walikuja na idea, wakasema kwamba Watanzania tunapendana, mpaka nafikia point nataka kumchangia pesa. Wana upendo wa hali ya juu.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba hizo ni editing tu jamani, da, kwa sababu kwamba nilitaka nishangae. Mwingine sasa kwamba too much editing, kwa sababu kwamba anajitekenya mwenyewe, kwa sababu kwamba sasa hivi wana edit walai du, kwa sababu kwamba eti Kajala naye kiuno nyigu jamani. Mwingine sasa kwamba hilo tumbo limebanwa very strong jamani, da. Watu wengine wanasema amevaa mkanda.
Limebanika kweli. Huyu kuvaa mkanda inawezekana, huenda. Si kwa sababu sijui.
Kumbe sasa hivi pia wanawake ukitaka shape liwepo unapiga mkanda eti?
Si mtu wa gym. Yes, kubana linabana tumbo, lakini sana sikia si ukikaa muda mrefu tena, labda kama unataka tu kupiga picha afu baadaye unalitupa kule. Lakini ukishakaa muda mrefu hata masaa 5 6 utajuta.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.